Tuangalie magazeti ya leo Jumanne ya Mei 30 mwaka huu 2023. Tayari tunaye Mwananchi hapa nyuma yetu.
Pacha wanachuo wafa wakiogelea.
Maskini.
Imekuwaje tena hiyo Messi?
Wanasema walikuwa wanasoma chuo cha mipango Mwanza. Wamefia katika ziwa Victoria, simanzi na majonzi vimetawala wakiagwa chuoni. Wazazi na wanafunzi wao wamezungumzia suala hilo.
Kumbe ni ziwani.
Na picha yao ipo hapa, mapacha hawa walikuwa wanafanana kweli kweli.
Vijana wa kiume hao.
Wamefariki ziwani. Tutaipata zaidi katika ukurasa wa tatu, wa tano wa gazeti hili la Mwananchi.
Haya, sifa sita za mwalimu wa dunia ya sasa. Mimi bwana, mimi ukiniambia nitaje sifa za mwalimu wa dunia ya sasa, nitataja sifa alizonazo Joyce Kiango.
Usiniambie. Twende kazi.
Yule ndo mwalimu wa dunia ya sasa.
Aha. Sasa kweli sio yule bado kuna baadhi ya misingi kashikilia ile ya tradition.
Yaani mwalimu wa dunia ya sasa ufundishe kama, yani wale watoto waone kama wanacheza hivi.
Walete
Kama ni kitu cha kufurahisha hivi.
walete kwenye dunia wanayoitaka wao.
Kama ni kitu cha kufurahisha, kumbe ndo wanajifunza hivyo. Sio unakaa pale uko serious na fimbo yako pale
Ndio. Ni muda wa dictation, imla.
Chekesha kidogo, furahisha.
Andika nyenge nyenge. Hapo unaanza kuwaza.
Na sio tu hawa wanafunzi ambao wako nani chekechea huko kidato cha kwanza, I mean shule ya msingi mpaka chuo kikuu.
Uko shule ya msingi ndio?
Wewe ukumbuki kuna lecture ulikuwa ukihudhuria, mwalimu anakufanya usinzie. Na ukitoka pale uelewi chochote kwa sababu profesa amekaa pale lakini kuna wengine amechangamka na nini, anatia viudambwi udambwi kidogo.
Ndio. Kwa dunia sasa inataka tofauti.
Sasa kuna mwalimu mmoja alikuwa anaingia kabisa na kile kispika cha muziki. Akiona mmechoka choka kidogo anapiga muziki kidogo, mnaendelea.
Ili msichoke. Na kwa hao wanaocheza na watoto wawe kama Joyce Kiango, Teacher Joy.
Kwa sababu na kuwashughulisha pia, sio unakaa pale unaongea mwenyewe umeongea tu.
Kweli.
Activities. Wape vitu wafanye, vitu vidogo vidogo na nini, wameengage, wameongea na wao unawapa nafasi ya kuwasikiliza, ndio kujifunza kwa namna hiyo.
Sisi wa A for apple tuache.
Ndio
Sisi tunahesabu tu A for apple, B for baba.
Sasa ndio hiyo. Maana hiyo kuimba pia na yenyewe pia inawafanya wakae vizuri. Kwa sifa nyingine pia zimewekwa hapo.
Basi sawa, utazipata hizi sifa. Lakini maslahi na vitendea kazi polisi kuongezwa. Tutafahamu zaidi katika ukurasa wa 4.
Vitendea kazi ni vipi? Magari ya kuwasha
Vitaongezwa vile vingine bwana. Sasa hivi teknolojia imekuwa.
au mabomu ya machozi?
Nimrod Mkono wazikwa akiacha kumbukumbu ni katika ukurasa wa 3, lakini makanisa ya paza sauti kilio cha kodi kubwa, utafahamu zaidi katika ukurasa wa 2.
Ndio. Haya, tuhame Mwananchi, tugeukie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine baada ya Mwananchi.
Gazeti hili la Mwananchi. Nipashe.
Sasa ni Nipashe ambayo tutaona kubwa ambayo imeandikwa leo siku ya 30.
Haya sasa.
Tuna kesho tu tumalize mwezi.
Ndio.
Kibano nyumba za ibada chaja.
Namuona hapa.
Ni mambo ya nini? Mambo ya kodi ama ni kitu gani?
Amna kelele. Picha umeshamuona hapa.
Nimemuona nani Gwamaka.
Ukimuona tu unaona NEMC hapa. Katika ukurasa wa 2 tutafahamu zaidi itakuwaje kama utaambiwa tengeneza soundproof.
Oh. I see.
Lakini sehemu zenye soundproof najua mnaweka sauti mnazotaka nyewe wenyewe. Inakuwa ni rahisi zaidi
Lakini vipi sasa kuna nyingine, nyumba nyingine inabidi isikike kabisa kwenye jamii yote ili watu wasikie.
ili watu waje.
Kwa mfano adhana. Lazima isikike.
Haiwezi useme uweke soundproof.
Huwezi kusema isisikike.
Tutasikiliza mwongozo, lakini
Haya. Japo kuna ugumu kidogo hapo.
mbunge ashauri mwendokasi mabasi zaidi ya kilomita 80. Utafahamu katika ukurasa wa 2.
Kumbe kuna mabasi yanakwenda zaidi ya kilomita 80 kwa saa. Kwa sababu mwisho ni yani ile speed kweli kweli ile ni kilomita 80 kwa saa.
Sasa yeye mbunge anashauri mabasi zaidi ya kilomita 80. Hatajua nini ambacho ameshauri hapo katika ukurasa wa 2, lakini unafuu maisha wananchi kushuka bei za vyakula katika ukurasa wa 3. Ni kweli baadhi ya vyakula bei zimeshuka, lakini baadhi mchele tulikuwa tunanunua 3000, lakini sasa hivi mchele nimekuta 2200 jana.
Na wewe si unafanya manunuzi, ni vitu gani vimeshuka? Che. Kweli?
Sio mbaya.
Kuna hadi mchele wa 2000 sasa hivi. Ubwabwa ni kazi kwetu tu. Ubwabwa asubuhi, ubwabwa mchana, ubwabwa jioni.
Huo 2000 unanukia kweli huo.
Unanukia ukipata maharage.
Kortini, madai ya kutumia silaha, wizi wa simu na taarifa nyingine ziko hapo. Tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine baada ya Nipashe.
Ndio.
Habari Leo inaandika megawati 150 za umeme wa jua kwenye gridi. Sasa tunaambiwa huu mradi ambao umesainiwa jana jengo ni Shinyanga kule kama sijakosea.
Shinyanga.
Megawati 150 za umeme.
Si mchezo.
Na huu wanasema ni mradi mkubwa wa umeme jua wa sola kuliko yote Afrika Mashariki.
Wow. Wow. Kwa hiyo tukae mkao wa kula.
Tunasubiri cha muhimu tu ni hizo megawati zizalishwe kwa wakati na kanuni zile zinazotakiwa kwenye hii miradi zizingatiwe, kusiwepo na ubadhirifu, kusiwepo na urasimu, kusiwepo na ukiritimba na mambo kama hayo.
Haya, Mpango waonya madiwani njama ya kung'oa madeni. Haiwezekani. Hao madiwani, sinakumbuka vikao vya madiwani siku hizi vimekuwa kama vya wajumbe.
Kumbe
Madiwani wakikushikia hivi bango.
wanakushikia bango. Haya, tusome pia taarifa nyingine pia ambazo zinapatikana hapo haraka haraka.
Uchomoki. Habari Leo wanasema hotuba ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi utaipata hapo ndani, lakini Januari anasema msituhumu, subirini.
Ndio.
Watu si wanalalamika lalamika, anasema nyie subirini tu.
Sasa tusubirije wakati hizi? Tunaongea kile tunachokiona.
Ndo msituhumu sasa kwanza.
Tuna uhakika, kama tuna uhakika nitulie nini sasa?
Tulia. Tulia.
Kwa sababu mimi kama mwananchi nina haki ya kusema kile ambacho ninakiona.
Mipango mizuri inakuja. Mipango mizuri inakuja, nyie tulieni.
Sasa hauwezi ukatuliza mpaka watu waone kabisa kweli kuna mwelekeo huo.
Haya, katika ukurasa wa 3 wanasema Watanzania 184 waokolewa usafirishaji haramu wa binadamu.
Ndio.
Tafahamu katika ukurasa wa 3. 184 ambao wameokolewa.
Kwa bado hizo shughuli zinaendelea eh?
Zinaendelea.
Sure. Haya.
Habari Leo ndivyo ambavyo wameandika hivyo, na bilioni 27 kutumika vipaumbele polisi. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili.
Tumalizie na Uhuru
Uhuru anasema serikali kumwaga ajira 3110
17.
17. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa pili, ambazo zipo za polisi, magereza, uhamiaji, zimamoto. Lengo ni kuboresha utendaji kazi. Kwa hiyo wale waliopo kule JKT, wale kwa hiari wakae.
Wakae kwa nidhamu na nini, wajitengenezee sifa za kuajiriwa.
Ndio, JKT akoleza moto afya Korogwe, unakumbuka amehamasisha sana kwa upande wa mama wajawazito kufanya mazoezi.
Ndio.
Lakini serikali yapata dawa kuondoa msongamano mahabusu. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa 3.
Maana magereza zetu zilikuwa zina sheheni. Kuna watu wanawekwa mahabusu wengine hata wastahili kuwepo.
Ndio mahabusu. Kwa hiyo imepata
Wamekaa mahabusu muda mrefu, dhamana inafuatiliwa haipatikani.
dawa inakuja.
Haya, itakuwa jambo zuri.
Dawa inakuja. Serikali imeshapata.
Itakuwa jambo zuri.
Sawa.